Nilikuwa nataka niwaambie kwamba sasa hivi sisi wananchi ndio wenye control na hii situation. We are in control. Sisi ndo tunao control hii situation. Samia, Kikwete, wanamtandao, wahuni ambao ndio wako tayari kuichafua nchi yetu, kuipeleka nchi yetu kwenye machafuko ili mradi wao washikilie madaraka, wameshapoteza control. Nawaambieni hivi, yani ni kwamba huku wananchi hamuoni wala hamjui, lakini kwenye background ndugu zangu wamechanganyikiwa. Kina Samia, Kikwete, wale wanamtandao, kina Rostam, kina nani, kina Mombo wamechanganyikiwa vibaya, kina Wambura wamechanganyikiwa vibaya, nikiwaambia wamechanganyikiwa vibaya. And the thing is, wamechanganyikiwa mpaka wamefika sehemu wana panic and they are not thinking anymore. They are not thinking anymore. Kwa situation ambayo CCM wanayo kwa wananchi, kwa CCM, yani situation inayokuja tarehe 29, hata mtoto mdogo ambaye ana akili asingefanya tendo la kwenda kumteka Polepole jana, because kwenda kumteka Polepole kumemsaidia nini Samia au kumemharibia nini? Kwenda kumteka Polepole yani ni kama suicide, yani kama kaenda kufanya suicide kwa kumteka Polepole, because ni kama kaenda kuyachochea moto sasa yale maandamano. Wale ambao walikuwa wanasema waandamani au ambao walikuwa on the fence, mimi nitaandamana au siandamani, Samia ni kama kaenda sasa kuambia andamaneni, yani kaenda kuwapa sababu ingine, sababu mpya ya kuandamana. Na wale ambao tayari walikuwa wanaandamana ni kama yani sasa ndo kaenda kuwapa motisha yani zaidi. Ndio maana nawaambia watu wamepanic kiasi kwamba they are not thinking. Kwa sisi tusikubali na sisi tukapelekwa sehemu ambayo na sisi we are not thinking. Sisi tumeweza kuwapanikisha, tusikubali na wao watupanikishe. We are in control of the situation. So let's stay pale pale na tusikubali wakatuumiza roho zetu kama walivyotuumiza issue Polepole mpaka tukawa nyonge, tukanyongea. No, they are trying to break us. Tusikubali CCM, Samia, Kikwete watu break. Tarehe 29, tarehe 29 kila Mtanzania, yani wewe ni Mtanzania, yani wewe ni kama wewe ni Mtanzania unaipenda nchi yako, tarehe 29 toka nje ndugu yangu. Kitakachokuwa na kiwe. Na hii situation mlioko wa Tanzania hamtoka kuipata. Mko kwenye situation ambao jeshi lenu lenyewe lina support mkaandamane, jeshi la wananchi. Mnajua kitu gani? For the last few days nimekuwa very depressed. Yani niko so down kwa sababu ya issue ya Polepole. Because sitaki hata kuimagine mateso anayopitia sasa hivi huko aliko. Sitaki hata kuimagine mateso anayopitia. Alafu to think Polepole yuko kwenye mateso, anateswa. Samia anaendelea kupanda kwenye majukwaa. Samia anaendelea kuignore. Yaani nchi sasa hivi ina taharuki. Samia anaendelea na kampeni. Yaani kama haoni. Kama haoni. Like I said, I've been kwenye depression, but today I'm feeling so much better. You know why I'm feeling so much better? Because tunashinda. Tunashinda. Trust me on this one. Tunashinda. Tunashinda. Sitaki kuongea too much. Ila Samia anatoka. Samia anatoka, mafisadi wake wote wanatoka. Tunashinda. Cha muhimu tusimame hapa hapa tuliposimama. Hapa hapa. Na naomba tujirudie tena kwamba haturudi nyuma bila katiba mpya. Because hapa tunapoenda tumeshashinda.